Mtoro TV.
Kwa hiyo inshallah tunaendelea na huduma. Tumetia nia mwezi wa 12 tutafanya dua ya kuufunga na kuufungua mwaka. Na katika dua hii sasa ndo nitamuomba mkuu wa mkoa awe mgeni rasmi. Tumwandalie meza na wasaidizi wake, akifika hapa awe na cha kusema wakati anafunga mwaka na tunaufungua mwaka. Tuseme inshallah. Wangapi wanasema dua ya ngamia wako tayari kushiriki? Tunyoshe mkono juu. Inshallah, tushushe. Muona wanavyoelewa hawa watu wa Tabora. Watu wako waelewa bwana, wanaga shida. Lakini ukiachilia mbali leo kufungua channel yetu ya online TV, naomba nitumie fursa hii kukuambieni mlioko hapa na wale mnaosikiliza kupitia vyombo vya habari vya Voice of Tabora na wale mnaosikia kupitia chombo cha habari cha Uyui FM, ZVP Online TV pamoja na Masjid Mtoro Online TV. Taasisi ya Islah Islamic Dua Center, moja ya kazi inayofanya ni kusimamia malezi ya watoto yatima katika majumba yao. Na hili zoezi sisi tumeanza na watoto 25. Tulikuwa nao chakula cha Idi hapa, tuliwavisha mavazi na tutaendelea kuwahudumia kwa kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Na kwa tukio hili kuna jambo tumejifunza. Niliwaambia jana ndugu zangu kwamba kuna wakati wiki mbili tatu zilizopita tuliitwa Isevya kwa kijana mmoja aliyepata ajali ya baiskeli akiwa na miaka 4 3, akavunjika mguu akatibiwa, wakaona ameshapona. Madaktari hawakufikiri kwamba ana tatizo kwenye spinal cord. Amepata tatizo katika spinal cord, mgongo wake umetengeneza S na ameota kinundu, na inawezekana kama mwenyewe hayuko hapa na wazazi wake, nadhani wazazi wake wako hapa. Yuko wapi mzazi wa Mwarabu? Kama yupo nyosha mkono pale ulipo. Mzazi wa Mwarabu yuko hapa? Yuko wapi? Yuko wapi? Mmeshamuona? Yuko pale, yule pale. Yule mama mtoto wake ana shida, na ilifikia mahala yule mama alipanda basi mpaka Dar es Salaam akiahidiwa kupata huduma matibabu, lakini aliishia kwenye vipimo. Kabla ya vipimo akalazimika kurudi kwa sababu gharama za matibabu ni kubwa. Yule mtoto amerudi, yuko nyumbani. Na sisi tulipoletewa taarifa, cha kwanza sisi kama taasisi, mimi na mwenzangu katibu na timu yetu ya Islah Islamic Dua Center, tulikwenda nyumbani kwao na tukatoa 300,000 mchango wetu sisi kwanza, na tukaanza huduma ya kuwashawishi watu ili kuhakikisha wachangie huduma yule mtoto, kwa sababu sasa hivi amefikia mahala hawezi hata kutembea wala kukaa hawezi. Vipimo vyake tu vilikuwa vinahitaji milioni 1 karibu na 600,000, na hivyo ni vipimo vya awali. Na kwa mimi uzoefu nilionao katika masala ya tiba, kwa tatizo alilonalo ni lazima tu atakwenda India, hakuna mjadala. Yaani kwa tatizo alilonalo la mfumo wa fahamu hawezi kutibiwa Tanzania, lazima atalazimika kwenda India. Kitu cha kwanza tulichokifanya ni kurusha klipu, na bahati nzuri yuko rafiki yangu mmoja anaishi Uarabuni, yeye ameahidi ikifika safari ya India atalipia tiketi ya mama yake na yeye mwenyewe na msaidizi wake kwenda India na kurudi, na gharama za kukaa India. Huyo ameshajitokeza, tuseme inshallah. Lakini bado wanahangaika na huduma za awali za kwenda wapi? Kutibiwa kwanza na kupata referral itakayotoka Muhimbili kwenda katika hospitali atakayotakiwa kwenda nje ya nchi. Kwa ukubwa wa jambo hili tukasema sisi kama taasisi, na tunaona wale watoto ambao tuko nao mahitaji ni makubwa, unajiuliza ikitokea siku kaumwa unamsaidiaje? Tukasema njia pekee ya kufanya, tuanzishe utaratibu wa kukata bima za afya za watoto mayatima na wasiojiweza, na tunataka tuanze na watoto 250. Katika hao 250, 25 ni watoto wa kituo. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, sisi tunaanzisha mfuko wa bima ya afya ya watoto mayatima na watoto wa familia zisizojiweza, na tutakapokusanya pesa hizi Tunaomba tuzilete ofisini kwako utusaidie kukatia bima ya watu. Wewe ndio uwe mdhamini wa jambo hili, watu wasije wakahisi Sulle anakusanya hela ili atie mfukoni. Nyinyi ni mashahidi, tumefanya mambo kadhaa ya pesa yanazidi hata milioni 4 hapa. Kuna wakati tumefikia mahala tunatoa chakula bure hapa, watu wanasikiliza mawaidha. Uongo kweli, wana kituo? Tunatoa sisi pesa, tunapikisha chakula mpaka watu 800 700 wanakula bure hapa kila wiki. Lengo letu sio kuchuma pesa tutie mfukoni. Lengo letu kama Islaha ilivyo jina lake, kiwe kituo kinachokwenda kutoa faraja kwa jamii iliyokata tamaa katika maisha. Kwa hiyo tutaanza na huduma ya mfuko wa bima, na niliwaomba leo tutauzindua mfuko kwa chochote kitakachojaliwa. Tutafungua mfuko huu wa bima leo, bima ya afya, na taasisi ya Islaah Islamic Dua Center katika kuliendea hili, sisi tutaanza na 100,000 katika mfuko huu. Kila mmoja atatabaruku kwa alicho nacho, na kila watakapofika watoto, idadi ya watoto 10, tutapeleka pesa kwa utaratibu tutakaokubaliana na mkuu wa wilaya ili atukatie bima za watu 10, na tutakuja kuwaambia hapa katika kila dua ya Jumapili kwamba tumefanikiwa, watoto hawa wameshakatiwa, watoto hawa wameshakatiwa bima, watoto hawa wameshakatiwa bima, mpaka tutakapokamilisha watoto 250 ambao wanaweza kwenda kama milioni 13 hivi kwa bima, 50,400 nafikiri ndio bima ya afya ya watoto. Kwa hiyo niwaombe, sisi tutaanza na 100,000, na nikuombe katibu wa taasisi Sheikh Saidi Zuberi, wewe wa kwanza kuleta hiyo 100,000, tuanze kuikabidhi hapa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, yeye naye na watu wake huko wakatusaidie kukata bima za afya za watoto, kwa sababu wako watoto wanaishi maisha magumu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshatembea katika hii wilaya maeneo mengi vijijini, wallahi kuna watu hawajui hata wanakunywa uji vipi jioni. Nyi mashahidi, mwezi wa Ramadhani uliopita tulitembea kugawa vyakula huku katika kijiji anakoishi Sheikh wa mkoa. Wallahi tulienda kwenye nyumba tukamkuta mtu ana mayatima 6. Katika wale 6, yani wote wako katika chini ya age ya miaka 15. 6. Tumeliona jiko limenuna. Tulikuwa nao Masjid Mtoro Online TV na ZVP Online TV. Tuligawa sukari, unga, mchele kwa pesa ambazo tulipata kwa Waislamu walioko Uarabuni na wachache walioko Marekani. Tuliyafanya mambo hayo. Kwa hiyo wapo watu wanahitaji msaada. Tutauzindua mfuko wa bima ya afya wa kituo cha Islaha, na tutafanya hivyo kila mwaka, kwa sababu bima ya afya inadumu kwa muda wa mwaka, inadumu kwa muda wa mwaka. Hebu tia nia wewe, 54,000, 55,000 ambayo ni sawa na dola 25, katia bima watoto 5, 6, 7, 8, tafuta radhi za Allah. Kuna watu pesa zao wanapeleka kwa mahawala wanahonga, kuna watu wanapeleka pesa zao kwenye uzinifu, kuna watu wanapeleka pesa zao kwenye ulevi, kuna watu wanapeleka pesa zao kwenye kamari, kuna watu wanapeleka pesa zao kwenye mambo ya hovyo. Wewe peleka pesa yako katika kuwasaidia mayatima wa Mwenyezi Mungu, na inshallah Mungu atayajenga maisha yako biidhnillah. Kwa hiyo leo tutakuwa na mfuko wa bima hapa, tutakusanya pesa kutoka kwenu. Tukishamaliza, tukishajua tumepata kiasi gani, tutazikabidhi, tutapewa utaratibu tuanze kuwakatia bima watoto, na hili linawezekana. Na katika kile tutakachokusanya katika dua ya mwezi wa 12 ambacho nacho pia kitakwenda, tutachukua fungu tutakiingiza kwenye huduma za watoto yatima, ili kazi ya dini iweze kwenda na jamii inayostahili na kuhitaji msaada ipate msaada. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Wangapi wanasema wako tayari kuwakatia bima watoto mayatima wasiojiweza? Mkono juu. Nani na nani anasema yuko tayari atatoa chake kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kukata bima ya watoto? Mkono juu. Yaani amtaki. Sijaelewa. Hamko tayari? Wangapi wanasema wako tayari? Nyosha mkono. Kwa chochote ulionacho, sio 50,000, chochote ulichonacho, hata mkitoa 5,000 5,000, wewe unadhani wangapi watatoa? Hamjanielewa? Mmenielewa?
Wangapi wanasema wako tayari kujitolea kwa ajili ya Allah? Mkono juu. Inshallah. Wengi kabisa mko tayari na naamini mnaendelea na mtaendelea kujitolea. Sheikh Said, njoo. Baada ya maelezo haya, naona nilikuwa nashauriana na katibu hapa, ili jambo naomba lifanyike kwa nyinyi mlioko hapa na hata walio nje ya hapa. Ukiwa nchi yoyote na wewe ni mpenzi wa kazi ya Mungu, sisi kama Islaah tunaanza kuchangia bima ya afya ya watoto, na wewe changia ulichonacho. Katibu, mimi nataka wewe uonyeshe mfano taasisi ya Islaah, wewe ndio ukabidhi 100,000 ya mchango wa bima ya watoto. Katibu, kumbe unavaaga pensi. Na nikuombe kwa dhati kabisa, pesa hii usinikabidhi mimi, mkabidhi mkuu wa wilaya, kwa sababu pesa zote tutapeleka kwake, kila tukikusanya tutapeleka kwake. Yeye ajui sisi tuna faida naye, yeye tu ni muhimu sana kukaa hapa kwa sababu kuna jamii inahitaji msaada. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tumekustukiza, lakini pokea pesa hizi kwa sababu ni pesa kwa ajili ya bima ya afya ya watoto. Sisi Islaah tunaanza, na wewe tafuta yeyote utakayemwona anaweza kuchangia hapo, na watakaokuwa hapa na wao watachangia walichonacho, na tutakachokusanya popote na sisi tutakileta kwako, ili mradi kuhakikisha jambo hili linafanyika. Tuseme inshallah. Nani mwingine anasema na yeye atatoa alichonacho? Wala hii haina kusema ina nguvu kubwa. Tunataka watu wachache walioiva imani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wanaojitolea. Ndugu yangu, usije ukafikiria akhera inatafutwa bure bure. Mmesikia maswahaba wamesomwa hapa katika dua ya Ahlul-Badri, maswahaba waliopoteza maisha wapo mle, walipoteza maisha kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wewe unakuwaje mgumu kutoa katika mambo ya khairati?
Hii ni Mtoro TV.